الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال حفظه الله: مظاهر موالاة المؤمنين. Bado tunaendelea na mlango wa alwalau walbara, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah. Katika majlisi iliyopita tulimalizia vipengele 10 ambavyo Sheikh amevitaja miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha kwa yule anayafanya kuwa anawapenda wasiokuwa Waislamu. Maana yake ni mambo ambayo Muislamu hatakiwi kuyafanya. Lakini leo tunazungumzia madhahiru muwalati almu'minin, mambo yanayoonyesha kuwapenda waumini. Bi maana atakayefanya mambo haya yuko sawa, na hii ni ishara kwamba yeye anawapenda waumini na mapenzi yake ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Qala madhahiru muwalati almu'minina qad bayyanaha alkitabu was-sunnah. Yale yanayoonyesha kuwapenda waumini kwa ajili ya Allah yamebainishwa ndani ya Qur'an, vile vile ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa minha, na miongoni mwayo, la kwanza, alhijratu ila biladi almuslimin, ni kuhama kwenda miji ya Waislamu, na lengo la kuhama ni kupata uhuru na wasaa wa kufanya ibada kwa kujinafasi na kujimwagamwaga. Qala wa hajru biladi alkafirin, na kuihama miji ya makafiri. Qala wal hijra, na maana ya hijra au kuhama, hiya alintiqalu, ni kuhama, min biladi alkufari, kutoka miji ya makafiri, ila biladi almuslimina, kuelekea miji ya Waislamu. Qala liajli alfirari biddini, kwa ajili ya usalama wa dini. Unakimbia na unahama kutoka miji ya makafiri kwenda miji ya Waislamu kwa ajili ya dini, ili upate uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye miji ya Waislamu, uhuru ambao hukuwa unaupata kwenye miji ya makafiri. Qala walhijratu bihadha almaana, na kuhama kwa maana hii tuliyoieleza, waliajli hadha algharad, na kwa lengo hili lililotajwa, wajibatun, ni lazima, ni wajib, wa baqiya, na kuhama huku bado kungalipo, ila tului shamsi min maghribiha inda qiyami saa, kunaendelea kuhama kwa aina hii mpaka pale jua litakapochomoza linapozamia, yani mwisho wa dunia kitakaposimama kiyama. Kuna maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra baada ya kufunguliwa mji wa Makka. Na hapa tunaambiwa alhijra baqiyatun ila tulu'i shams, hijra ipo na ni yenye kubaki mpaka jua litakapochomoza magharibi, bimaana mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini maana ya maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la hijrata ba'da al-fath? Taban ilikuwa ni wajibu watu kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina. Wakati huo mji wa Makka hauko mikononi mwa Waislamu, lakini mji wa Madina uko kwenye dola ya Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu waliopo Madina wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa raha zao, lakini walioko Makka wananyanyaswa. Faaujaba Allah Subhanahu wa Ta'ala alaihimul hijra, Allah akawalazimisha wahame kutoka Makka kwenda wapi? Kwenda Madina. Na hii hijra ilikuwa ni wajibu. Lakini mwaka wa 8 min alhijrati an-nabawiyya ulipofunguliwa na kukombolewa mji wa Makka, ukawa ni sehemu katika ad-daulatul islamiyya, ikawa hakuna tena ule ulazima wa kutoka Makka kwenda Madina, kwa sababu hii miji imekuwa ni sawa. Makka ni mji wa Kiislamu na Madina vile vile ni mji wa Kiislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema la hijrata ba'da al-fathi, la hijrata wajiba ba'da fathi Makka, lianna Makkata sarat baldatan islamiyya. Lakini yule ambaye yuko katika mji usiokuwa wa Kiislamu, wajibu wa kufanya hijra bado uko pale pale, mastataa ila dhalika sabila, kwa namna ambayo Ataweza, kwa sababu tunayasema haya katika zama ambazo zinatofautiana na zama zile. Zama hizi si zama za kufanya maamuzi kwamba mimi nabeba virago vyangu labda natoka Tanzania naenda nchi fulani. Hakuna hicho kitu. Ili uvuke mipaka ya Tanzania kuna utaratibu umewekewa, uwe na passport, na ili uende nchi unayoenda kuna utaratibu, uwe na sababu maalum na uwe umeruhusiwa. Lakini mwanzo ilikuwa miji ikiwa ya Kiislamu basi milango imefunguliwa kwa ajili ya Waislamu. Kwa yule ambaye atapata hii fursa, pamoja na ugumu, yule ambaye atapata fursa kujisogeza kwenye mji ambao atakuwa na tumanina na utulivu katika kumwabudu Allah, na akatoka kwenye mji ambao labda alikuwa kidogo anatiwa heka heka, tafrani, hapati uhuru wa kufanya ibada, hilo litakuwa linamlazimu na atawajibika kulifanya madamu atapata wasaa. Kwa hiyo kuhama kutoka miji isiyokuwa ya Waislamu kwenda miji ya Waislamu ni ishara kwamba unataka ujumuike na Waislamu wenzako waliopo kule, na hakuna kinachokupeleka karibu nao isipokuwa ni ule ukaribu wenu wa kiimani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba unawapenda wale kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Qala waqad tabarra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam min kulli muslimin yuqimu baina adhhuri al-mushrikin. Bwana Mtume amemkataa, amejitenga, amejibagua na kila Muislamu ambaye anaishi na washirikina. Fatahrumu ala almuslimi alqamatu fi biladi alkuffar, ni haramu kwa Muislam kuishi miji ya kikafiri, illa idha kana la yastati'u alhijrata minha, isipokuwa pale ambapo atakuwa hawezi kuhama kutoka mji huo kwenda mji mwingine. Kwa hiyo hiki ni kikwazo. Inawezekana kweli una hamu ya kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, lakini huna namna, utakuwa una udhuru huo. Au kana fi iqamatihi maslahatun diniya, au anaishi katika mji ambao si wa Kiislam, lakini kuishi kwake pale kuna maslahi ya kidini, kama kadawati ila Allahi wa nashri alislam, kama kuwalingania watu katika njia ya Allah na kuufundisha na kuueneza Uislamu. Hii ni sababu inayohalalisha Muislamu kubaki katika miji ambayo si ya Kiislamu. Qala ta'ala innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum. Hii aya inajirudia, kwa hiyo sidhani kama kuna umuhimu mkubwa wa kuifasiri. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. لكن خلاصة القول، آية inazungumza umuhimu wa watu kufanya hijra, na watakwenda kuulizwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama wale ambao walikuwa na uwezo wa kufanya hijra min biladi al-kuffar ila biladi al-muslimin na hawakufanya hivyo. Watakaosalimika ni wale waliokuwa na dharura, dhufu alhal, hawana namna ya kuwatoa kwenye ile miji kwenda miji ya Kiislamu. Hawa watapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, min madhahiri muwalati almu'minin munasaratu almuslimina wa muawanatuhum, kuwanusuru, kuwatetea Waislamu pamoja na kuwasaidia Waislamu binafsi, kwa nafsi yako wewe mwenyewe, kwa dhati yako uwasaidie, walmali, na kwa mali kama Allah amekujalia, wallisan, na hata kwa kutumia ulimi, wasemee, watetee, fima yahtajuna ilayhi fi dinihim wa dunyahum, katika yale wanayoyahitajia, yawe ni mambo ya kidini au mambo ya kidunia. Allah amekupa jaha, tumia jaha yako kuwanusuru Waislamu. Bimaana ukienda sehemu ukiwaombea kitu, ukiwatakia msaada, inawezekana wewe ni rahisi kukubalika, sababu kuna watu wana haiba hizo, wana nafasi hizo. Inawezekana hana kitu mfukoni, lakini ana utu wake na watu wanamheshimu kwa utu wake. Au mwingine ana cheo, ana nafasi. Tumia cheo chako na nafasi yako kuwatetea Waislamu, madamu tu huwadhuru wengine. Au kuna jambo ambalo unaweza kulifanya wewe kama wewe, huna nafasi, huna kauli, lakini unaweza wewe mwenyewe kufanya kitu fulani, ikawa umeutetea Uislamu na Waislamu katika linalohusiana na dini au dunia. If'al dhalik, fanya.
Qala ta'ala, Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wake kwa waume, wao kwa wao ndiyo marafiki, ndiyo ndugu, ndiyo vipenzi, wanapendana wao kwa wao, wananusuriana wao kwa wao, wanateteana wao kwa wao. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema wa in istansarukum fi ddini fa'alaykumun nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, wakiwatakeni nusra katika dini Waislamu wenzenu, basi wanusuruni, wateteeni, isipokuwa dhidi ya watu ambao baina yenu nyinyi na wao kuna ahadi ya kulindana na kuwekeana amani. Muislamu mwenzako anapokutaka msaada msaidie, labda msaada huo autake dhidi ya mtu ambaye baina yake na baina yako mmewekeana mkataba wa amani. Tofauti na hivyo, mnusuru Muislamu mwenzako dhaliman au madhluman, Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Jambo la tatu, at-taallumu lialamihim wasururu bisururihim, kuumizwa na kile kinachowaumiza na kufurahishwa na kile kinachowafurahisha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume anasema mathalul muslimina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim, mfano mzuri ambao tunaweza kuwapigia Waislamu katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kuamiliana kwa upole baina yao, kaljasadi alwahid, ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun, kinapoumwa kiungo kimoja tu kwenye kiwiliwili, tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wassahar, basi mwili mzima unaitana katika kushirikiana kwenye ile homa na hata kwenye kukesha. Hivi ndivyo walivyo Waislamu, mfano wao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Jicho linapouma basi mpaka kidole gumba cha mguu kitashiriki. Kama utashindwa kulala, viungo vyote havitolala, ijapokuwa chenye matatizo ni kiungo kimoja, lakini ni kama vile kiwiliwili kimeingia katika mkataba wa ushirikiano, kwamba mmoja akipata raha, raha ya kwetu sote, na mwingine akipata tabu, pia tabu ya kwetu sote. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa waishi, pamoja na utofauti wa nchi zao, rangi zao, kabila zao, lakini madamu wana kiunganishi wa huwa din, basi wanatakiwa waishi kama kiwiliwili kimoja. Waqala aidan alayhi salatu wassalam, lakini vile vile mtume anasema almu'minu lilmu'mini kalbunyani, mu'min kwa mu'mini mwenziwe ni mfano wa jengo, yashuddu ba'duhu ba'dha, jengo hupeana nguvu lenyewe kwa lenyewe, tofali juu ya tofali, tofali juu ya tofali, mwisho wa siku una ukuta. Sasa ukitaka kubomoa unafikiria kubomoa ukuta, sio tofali tena, alisi kadhalika. Kwa hiyo unapata ugumu pia kubomoa, lakini likiwa tofali moja unapiga hata teke linadondoka. Kwa hiyo Waislamu wao kwa wao wanakuwa kitu kimoja sawa na jengo, wanapeana nguvu wao kwa wao. Qala washabbaka baina asabi'ihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume wakati anayafanya haya alifanya tashbik, akaingiza vidole vyake hivi, shabaka baina asabi'ihi, akavalisha vidole vyake kuonyesha kwamba mfano wa jengo kama hivi. Waislamu wako kitu kimoja, wanapeana nguvu wao kwa wao. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu katika yale yanayoonyesha kwamba mtu akiyafanya hayo basi anawapenda waumini wenzake kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Na katika mambo yasiyofaa kwa Muislamu ni kufurahia matatizo yaliyomkuta Muislamu mwenzake. Ashamata ni katika mambo yasiyofaa na tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabi'an, jambo la nne, an-nushu lahum wa mahabbatu alkhairi lahum wa adamu ghashihim wa khadi'atihim, kuwanasihi, kuwapendea kheri na kutowadanganya na kuwahadaa, kuto kuwafanyia ghish. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume anasema la yu'minu ahadukum. Qalu wallamu huna linafyi alkamal, yani linafyi kamali aliman, la yaktamilu imanu ahadikum. La yu'minu ahadukum, haitokamilika imani ya mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka atakapompendea nduguye, ma yuhibbu li nafsihi, mazuri anayoipendea nafsi yake. Kwa hiyo wapendee kheri ndugu zako, waombee kheri ndugu zako, Almu'minun. Na kama pia una uwezo wa kuwasogezea hizo kheri katika yale ambayo unaweza kuyafanya kibinadamu pia yafanye. Ndio maana katika dua ambazo zinamata sana, zina kheri kubwa, ni dua ambayo unamuombea ndugu yako katika iman, ile hali yeye hajui. Sawa sawa. Na dua hii inaonyesha kwamba una ukweli wa mahaba kwa huyo ndugu yako Muislam. Ndio maana pia katika malipo unapoomba na malaika nao wanaitikia ile dua kwamba na wewe Allah akupe kama kile unachomwombea mwenzako. Na hili halina gharama, lakini pia limetoweka yani. Yani mtu katika dua zake kumkumbuka ndugu yake hata kwa jina, ewe Allah muondolee fulani matatizo alionayo. Inawezekana umemuona tu ana matatizo, anahangaika, ana tabu, hajakwambia niombee, lakini kwa ile huruma ulionayo umeguswa na tabu za Muislamu mwenzako. Huna msaada wa kumpa zaidi ya kumwombea dua, muombe dua. Lakini hili nalo pia hatulifanyi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Na katika tafsiri za ajabu zenye kuvutia za baadhi ya wanachuoni katika kuifasiri hadithi hii, inawezekana ikaeleweka kwa haraka haraka kwamba kama wewe unapenda afya nzuri, basi umtakie mwenzako pia awe na afya nzuri. Alisa kadhalika? Yani kile unachokipenda wewe penda na mwenzako pia awe nacho. Lakini wanasema katika maana pana, hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, watu wanatofautiana katika kupenda vitu vya halali. Kwa hiyo mpendelee ndugu yako Muislam apate kile cha halali ambacho yeye anakipenda, sio unachokipenda wewe. Sababu inawezekana wewe unapenda kitu mimi sikipendi, mimi napenda tofauti na kile ambacho unapenda. Kwa hiyo katika ukamilifu wa kupendana ni kunipendelea mimi nipate kile ambacho nakipenda, kama wewe unapenda upate kile ambacho unakipenda. Sijui tumeelewana? Tayib. Waqala, na bwana mtume vile vile amesema, almuslim akhul muslim, muislam nduguye ni muislam, la yahqiruhu, hamdharau, anampa heshima yake, wala yakhdhuluhu, wala hamtengi akaacha kumtetea, wala yuslimuhu, wala hamsalimishi sehemu ambayo atakwenda kudhurika, yuko naye bega kwa bega. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, bihasabi au bihasbi mri'in min ash-shar, inatosha kuwa mtu kajivunia uovu. Kafa almar'u sharra, inatosha kuwa mtu kafanya uovu, an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yake Muislam. Ni uovu huu, ni jambo baya. Muislam mahma kana haluhu, hali yake iwe itakavyokuwa, madamu mnaunganishwa na iman, mpe heshima yake na mpe nafasi yake na hadhi yake. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min tawadhu'ihi, alikuwa anaamiliana na kila mtu, yani madamu ni Muislamu. Na alishawahi kusema, lau nitaalikwa sehemu ambayo pameandaliwa chakula nitahudhuria, hata kama chakula hicho ni supu ya makorongo, miguu, supu ya miguu ya mbuzi au miguu ya ng'ombe, imepikwa tu supu. Wakati huo supu sio dili, tofauti na hivi sasa. Supu ilikuwa ndo yani kitu cha wanyonge. Bwana Mtume anasema kikiandaliwa hicho, nikiitwa basi mimi nitakwenda. Leo miamala yetu baina yetu ni kwa mujibu wa hadhi ya mtu. Anaweza akaja mtu ofisini kwako, kwa sababu uko busy, huna muda naye, maana choka mbaya, unahisi huyu mzinga tu. Lakini anakuja mwingine hana hata la maana, lakini kwa sababu ni mtu ambaye jamii inamuona ana maana, ukavunja shughuli zako ukamsikiliza. Inawezekana hao wote Waislamu, lakini wewe hujaamiliana nao kwa ile misingi ya Kiislamu dhahiri. Kwa hiyo bihasabi au bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, kumdharau ndugu yako Muislam, unajivunia shari na ubaya. Kullu almuslimi ala almuslim haram, Muislam kwa Muislam mwenzake ni haramu vitu vifuatavyo. Haram bimaana ni vitu vyenye heshima, vinatakiwa kutunzwa, visisogelewe. Damuhu, damu yake, damu ya Muislam ni haramu kumwagwa, isipokuwa patakapokuwa na sababu za kisheria, hapo itamwagwa kisheria tena. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, si halali damu ya Muislamu kumwagwa isipokuwa atakapofanya moja kati ya mambo Matatu, kisha akayataja, nafikiri mnayajua. Ashahid ni kwamba asli ya damu ya Muislam ni haramu, na kitu kikishaitwa haram maana yake kinaheshimiwa, hicho sio cha kukaribia wala kukivunjia heshima. Ukishaambiwa pombe haram, maana yake usiende kwenye pombe, iache kama ilivyo. Wanywe wale wasiokuwa na akili timamu waliotangaza uadui na Allah Azza wa Jalla. Na tuna albaladul haram, mji mtukufu, kwa maana kuna mambo pale hutakiwi kuyafanya na usiyafanye ili utukufu wa mji ule uendelee kuwepo. Na kwenye nasaba kuna mtu anaitwa mahram. Huyu ni mahram wa fulani, kwa maana huyu ni mahramu wake, sababu kuna vitu ni haramu huyu bwana kumfanyia huyu mama, alis kadhalika. Lakini mwisho wa siku tunaibua heshima kwenye hili neno haram, haram, haram. Kwa hiyo kullu almuslim ala almuslim haram, muislam kwa muislam mwenzake ni haramu. Damuhu, damu yake hatakiwi kuimwaga damu ya muislamu mwenzake, wa maluhu, na mali yake pia hatakiwi kuipora, wa irdhuhu, na heshima yake na utu wake. Ndio maana vyote hivi vikifanyika, basi kuna adhabu zimepangwa. Ukimwaga damu ya muislamu mwenzako unatakiwa uwajibishwe. Kama ni maksudi na wewe unauawa. Kama si maksudi, taban kuna alahkamu ash-shar'iyya fi alqada'i zinaangaliwa kwamba ilikuwaje akamuua mwenzake maksudi, bahati mbaya au kitu gani, lakini mwisho wa siku hutoki salama. Sababu ni moja kati ya mawili, ima uwawe au utoe fidia. Huwezi ukatwe vivi. Hata wenye damu watakapokusamehe, wao wanasamehe kumwagwa damu yako tu, hawawezi kusamehe wewe kutoa fidia. Fidia iko pale pale, na fidia yake pia nzito, ngamia 100, ngamia 100 ya ustaz, au thamani yake, gharama ya ngamia 100. Yaani jalia kila ngamia tu kijidogodogo kinauzwa labda milioni 1, maana yake milioni 100 zinakuhusu. Hii ni kwa ajili ya kumtia mtu adabu tu, aone Muislamu ni kiumbe ambaye ana hadhi, ana heshima. Kwa hiyo ukimwaga damu kuna kitu, ukichukua mali ya Muislamu bighairi haqqin, mfano umeiba, pia kuna haki. Au ukivunja heshima ya Muislamu kivipi? Kama vile umemsingizia fulani mzinifu, fulani muongo, fulani kadha, pia kuna hadi ya kisheria. Unapomsingizia uzinifu, hii inaitwa alqadhfu, unachezea mijeledi. Unapomsingizia mambo mengine duna zina, umemvunjia heshima, na hapa utafanyiwa kitu ambayo inaitwa at-ta'zir, utaumbuliwa kwa kile ambacho kiongozi anaona kinafaa kutumika kwenye kukumbua, bimaana ni adhabu ambayo anaipanga kiongozi. Waqala alayhi salatu wassalam, na bwana mtume anasema la tabaghadu, msichukiane, natakiwa mpendane, eh? Wala tadabaru, wala msipiane migongo, huyu ana zake habari na wewe na zako habari, yani hamshughulikiane. Wala tanajashu, wala msiuziane hii biashara ambayo inaitwa an-najash, bai'u an-najash ni aina fulani ya biashara ambayo si halali, na wanasema bai'u an-najash ni mtu kupandisha bei ile hali hana dhumuni la kununua hiyo bidhaa anayoipandisha bei. Mfano mzuri 900 itapendeza. Alis kadhalika 900 itapendeza, haya tupe, haipo hiyo 900. Kwa inawezekana ilikuwa lengo tu uelewe wenye nia ya kununua wasifike hiyo bei, alafu biashara ife. Na anayepandisha na ile hali hakusudii kununua ni moja kati ya mawili, ima anakusudia kumnufaisha mwenye mali au anakusudia kumdhuru mnunuzi, na yote anaweza akakutana. Na picha nzuri ya bai'un najash ni hapa kwenye mnada, sababu unakuta labda hii simu inapigwa mnada, watu wanajua bei yake hii simu ikiwa hapa mnadani 100,000, lakini watu wanaanza polepole 50, huyu anasema 60, huyu 70, huyu 80. Watu wanasubiri, wanajua wa mwisho ni laki, hakuna atakayevuka hapo. Sasa wewe inawezekana ushaandaliwa, labda hii simu ilikuwa ya mkopo, walioichukua wanaipiga mnada, na mwenye simu kaongea na wewe, bana, pandisha pale ili ikose soko. Kwa hiyo kafika mwisho 100,000, yonyesha kidole laki hamsini. Laki hamsini maana yake mnada umefika mwisho, alafu baadaye wanasema mimi sina hiyo hela. Watajua watakapomalizana wewe, lakini wa biashara maana yake ndio ishakufa. Kwa hiyo biashara za aina hiyo ni haramu pia, msiuziane biashara za hivyo. Na kuna aina nyingine nyingi za biashara ambazo Bwana Mtume amezikataza.
Lakini hapa si mahala pake. Tumeitaja hii bai'un najash kwa sababu hii imekuja katika lafdhul hadith. Qala wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze baadhi yenu kwenye mauzo ya wengine. Na katika mfano wa hili, la yabi' ba'dukum ala bai'i akhihi. Na simu hii naiuza, niko na mtu mteja amekuja hapa, ndio tuna bageni. Simu bei gani? Bana, simu hii 100,000. Mimi sina 100,000 bana, na 50. 50 hailipi. Ndio tunazungumza. Wewe ukaja na simu yako kama hivyo, achana naye, mimi ninayo kama hii nitakupa kwa 20. Na wala mimi sikuwa nampiga, naenda naye katika uhalisia kabisa. Alisi kadhalika, sio kwamba alikuwa anampiga nampa bei ambayo haipo, ndiyo bei ya sokoni. Lakini wewe kutaka kuniharibia mimi tu au kwa malengo yako mengine unayojua, ukaingilia ile biashara ukanitekea yule mteja. Hadha la yajuzu shar'an. Kwenye kuuza haifai na kwenye kununua pia haifai. Yani kuingilia kwenye biashara ya ndugu yako Muislamu ili hali bado yungali na mteja. Kama mteja ameshindwa, wewe unaweza ukamvuta. Kaambia bana, njoo ile bidhaa ulikuwa unataka utapata hapa. Mwache amalizane na yule ndugu yake. Otherwise uone anapigwa kwamba kitu cha 100,000 anauziwa milioni. Unsuru akhaka dhaliman au madhluman. Lakini katika hali ya kawaida waache watu wafanye biashara zao. Na sokoni huku kama alivyosema Mtume, si kila mtu analijua soko vizuri. Kwa hiyo kupigana pigana kupo kidogo, na ndiyo maisha yanaendelea hivyo. Asema da'u an-nasa yarzuqu ba'dhum ba'dha, wacheni watu riziki zao zizunguke kwa wao kwa wao. Kuna mwingine anaingia sio mjanja, anapigwa kidogo, ndio maisha yanasonga mbele hivyo. Ila tu ukipigwa sana una khiar. Kuna kitu kinaitwa al-ghabnu, kuuza kitu chini ya bei au kununua kitu juu ya bei zaidi. Hili likitokea katika sheria ya Kiislamu unaweza ukafuta ule mkataba wa biashara. Lakini siku hizi na risiti inaandikwa kabisa kwamba bidhaa ikishauzwa haipokewi tena, huwezi kurudisha. Lakini katika Uislamu kama bidhaa ina aibu sawa sawa, ambayo haikuwepo, aibu ile haimo katika maelewano yenu ya ile biashara, siku moja mbili tatu umeona kuna aibu na una haki ya kurudisha. Na katika mifano mizuri kuna kitu kinaitwa tasriyatul ghanam. Tasriyatul ghanam katika aina za biashara ambazo Mtume amezikataza, na mfano uliotolewa kwenye hadithi, labda watu wanakwenda kwenye mnada wa kuuza wanyama. Kuna mtu anajua wiki ijayo labda kuna mnada, kwa hiyo ng'ombe wake labda alikuwa ni kumkamua, hamkamui, anamwacha amejaa maziwa. Siku watu wanakwenda mnadani wakimwangalia yule ng'ombe, mashallah akajaa. Sasa inawezekana mteja akavutiwa kwamba huyu leo yuko hivi, inaonekana huyu anamwaga maziwa si mchezo. Kwa hiyo akamnunua, lakini katika yale yaliyomvutia ni ule ujazo alionao kwenye maziwa yake. Amekwenda naye amemkamua wiki nzima flats, hamna kitu. Akabaini kwamba hapa nimepigwa. Sasa Uislamu unampa khiari, sababu hii ni aibu ambayo hakuitarajia kuikuta kwenye hiyo bidhaa. Uislamu unamwambia ana moja kati ya mawili. Kama ataridhika kwamba hili dogo tu hamna shida, basi atavunga na hiyo biashara itakuwa ndo imeshapita. Lakini kama atajali kwamba hapa haiwezekani, mimi nimepigwa, mimi sikuwa natarajia ng'ombe awe hivi, anamrudisha yule ng'ombe. Anamrudisha ng'ombe, anachukua pesa zake na yale maziwa aliyoyakamua atatoa pishi moja ya tende. Anamrudisha ng'ombe na pishi moja ya tende, na yule bwana anatakiwa amrudishie hela zake. Dhahir. Lakini sasa ukija sokoni huku, yani watu wanafanya tu biashara, hazina kichwa, hazina miguu. Na katika sehemu ambazo ilmu huwa haihitajiki ni sokoni. Watu wa sokoni hawataki ilmu kabisa, kwamba atauzaje, atanunuaje, anakuambia ustazi kitabaki nini tena? Kwa kila kitu mtaharamisha huko, tuacheni sisi tuendelee tu. Lakini Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikuwa anasema la yabi' fi suqina man lam yatafaqah fi dinina, wajinga wasifanye biashara kwenye soko. Kama hujui kitu usifanye biashara kwenye soko letu. La yabi' fi suqina man lam yatafaqah fi dinina. Kwa nini? Ili Muislamu ukifanya biashara basi unafanya biashara ile ambayo Ni halali. Kwa hiyo shahid, yani Uislamu umeruhusu kidogo baadhi ya vitu yani vinafanyika sokoni madamu mtu hajadhurika madhara makubwa, ili soko liweze kuendelea. Lakini pale mtu atakapopigwa zaidi, hii inakuwa haifai. Yani mfano katika biashara zilizokatazwa, bai'ul hadir lilbadi, bai'ul hadir lilbadi, wa mjini kumuuzia wa shamba. Yani mtu amekuja na bidhaa yake kutoka huko kijijini, anataka aingie sokoni auze mwenyewe. Wenye soko pale wakamteka kwamba lazima sisi tukuuzie, ijapokuwa wanachuoni wameweka masharti wakati gani itakuwa haifai, lakini nataka tupate tu picha. Wanachuoni wamesema hili halifai kwa sababu huyu wa mjini akipokea bidhaa akiuza yeye anakuwa hana huruma, na yeye analijua soko ndani nje, na anajua watu wanahitajia kiasi gani ile bidhaa. Lakini mwenye bidhaa yake akiingia sokoni mwenyewe akiuza, huyu ana huruma. Kwanza soko halijui vizuri, kwa yeye anauza kwa mujibu wa kuona kwamba hapa mimi napata faida. Kwa hiyo inawezekana akaleta kitunguu, gunia la kitunguu labda sokoni 100,000, lakini anaona hata nikiuza 80 mimi napata faida, hamna shida. Kwa hiyo akiuza, ina maana yule aliyenunua atapata nafuu, na inawezekana nafuu hii ikatengeneza nafuu kwa mteja mwingine huyu wa rejareja. Lakini pia kingine kinachowezekana, mwenye mali yake anamiliki bei. Kwa hiyo inawezekana bei ni hiyo 80, lakini kaja mtu mwingine, bana mimi sina, haya lete 60 chukua. Lakini aliyepewa mali hivi anaiuza, naye analijua soko, mara nyingi anakuwa na roho ngumu. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo Bwana Mtume kakataza baadhi ya vitu ili upatikane wepesi pale sokoni, lakini kwa masharti. Mfano wa aina hii ya biashara kuna masharti wanachuoni wameyaweka, lakini nimetoa tu picha kwa mukhtasar. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wasiuze baadhi yenu kwenye mauzo ya wengine, wasifanye biashara baadhi yenu kwenye biashara ya wengine. Wacha mwenzako amalizane na mteja, wakishindwana basi wewe msogeze kwenye bidhaa yako. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ambao mtaishi kama ndugu, na udugu wenu ni udugu wa kiimani. Kwa hiyo nukta ya nne ni Muislamu kuwanasihi Waislamu wenzake, kuwapendea kheri, kuto kuwahadaa na kuto kuwadanganya katika miamala mbalimbali. Leo inawezekana unakwenda sokoni unakutana na Muislamu mwenzako anakupiga stendi hapa, mfano mzuri yani. Inawezekana kuna mtu wako unamjua yuko stendi, bana mimi kesho Dar es Salaam. Sawa ustazi, tiketi bei gani? 35. Nikatie. Yani unajua hapa nishapunguziwa. Kwa hiyo nafsi yako inatumanina, mwana sunna mwenzangu huyu kweli itakuwa kala, lakini hali kama anavyokula kwa wale wengine asiowajua. Sasa unaingia kwenye gari, umekaa na jirani, mtu hana dini tu, unacheki tiketi yake yeye 20,000. Wewe umepigwa 35 na mwana sunna mwenzako. Sasa unajiuliza hapa itilafu imetokeaje? Wewe umekatia wapi tiketi? Yaani nimekatia ofisini. Kwani wewe kaka wapi? Ah, wewe acha tu. Maisha haya. Wanatupiga shekha, hawatupigwi. Si vibaya kuweka faida, lakini iwe ni faida maakul. Sasa mimi kuja kwako wewe Muislamu alafu unaniumiza hivi, yani unanichapa kichapo ambacho nikienda kwa mwingine sikipati. Kuna faida gani kuja kwako? Nikikuruka wao walalamika, mmetuacha ndugu zenu tuko hapa stendi. Tukija mnatuumiza jamani watu wa stendi. Huu ni mfano tu. Lakini kila mtu kwa nafasi yake. Mara nyingine huku kujuana ndio kuumizana. Kuna bwana mmoja aliingia kwenye mji akiwa mgeni, akakutana na rafiki yake wa zamani, dereva taxi. Basi alipomuona akapata faraja, wala hakuuliza bei, anajua huyu mtu wangu wa zamani, yani ima bei ile ile au itashuka kidogo. Mizunguko ya mjini inajulikana, taxi 3000 sijui elfu ngapi, alas kadhalika. Kwa hiyo matarajio yake yalikuwa yako hapo yani. Basi akaingia kwenye taxi, bana nipeleke story hivi na hivi, amefika kule, haya swaiba wangu uniambie ngapi? Sema kwa sababu wewe jamaa yangu nifanyie hata 10 tu. Ha, huyu jamaa tena imekuwa ndo hivi. Na ukishaulizia bei baada ya huduma, maana lazima ulipe, huna namna. Kwa hiyo akalipa, lakini ikawa kabamizwa na mtu wake anayemjua. So kwamba hapa kuna ile tatu ya huduma alafu hii saba ya urafiki, hii yote ni ya huduma, urafiki hapa bado. Sasa Waislamu tupendeane khairi, tusiumizane kwa maksudi.
Haina maana tunapoamiliana sisi kwa sisi basi ndio tutiane hasara, la. Lakini angalau basi Muislamu aone wewe kuwepo sehemu fulani kapata msaada ambao hautokuumiza wewe uliopo pale, wala hautomuumiza huyu ambaye amekuja kwako. Khamisan, jambo la tano, ihtiramuhum wa tawqiruhum wa adamu tanaqusihim wa aibihim, waheshimu na kuto kuwatia aibu na kuwashusha hadhi Waislamu wenzako. Muislamu ni kiumbe ambaye ana nafasi, ana hadhi, ana heshima. Kwa hiyo mpe heshima yake, mpe hadhi yake, usimtie ila, usimtie aibu. Qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم من يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Enyi mlioamini, isitokee jamii fulani ikaidharau jamii nyingine, wasitokee watu fulani wakadharau watu wengine. Huenda wale wanadharauliwa wakawa ni bora zaidi kuliko wale wanaowadharau wenzao. Wanawake pia, lisitokee kundi la wanawake likawadharau wanawake wengine, huenda wadharauliwa wakawa ni bora kuliko wenye kudharau. Wala talmizu anfusakum, wala msizitie aibu nafsi zenu, kwa maana msisengenyane, msitajane kwa mabaya, msilambane visogo. Wala tanabazu bil alqab, wala msitupiane majina mabaya, fasiki, kafiri, nani. Bisa lismu alfusuqu ba'da aliman, ni jina baya la uovu ambalo unampa Muislamu mwenzako baada ya kuwa tayari ana imani. Na hii tabani inakusanya kila jina baya ambalo Muislamu anapewa, sawaan kwa ridhaa yake au pasi na ridhaa yake. Kuna watu wana majina mabaya mjini hapa, lakini mtu ndio imekuwa jina lake, yani ashajulikana, ukitaja fulani ndio yule mwenyewe analifurahia hilo jina, lakini si jina zuri kiimani. Au kuna sifa watu wanapeana, fasiki, kafiri, murtadi, nani na nani. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Na yote ambaye hatotubia kwa haya mabaya yote yaliyotajwa, huyo atakuwa ni dhalimu. Enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhana, hakika baadhi ya dhana ni sababu ya kuchuma madhambi. Msipekenyuane, msichunguzane, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya nduguye mfu? Hilo mnalichukia bila shaka. Na mcheni Allah, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba, mwenye huruma kwa wake waja. Jambo la sita, taban aya hii nayo pia ina fiqhi zake, lakini sije tukahamia kwenye tafsiri kule. Jambo la sita, yakuna ma'ahum fi hali al-usri wal-yusri wash-shiddati war-raha. Muislam awe pamoja na Waislamu wenziwe katika hali ya dhiki, hali ya furaha, shida na hali ya faraja, jua na mvua, awe pamoja na Waislamu wenzake. Na hii bikhilafi ahli nifaq, ni tofauti na wanafiq alladhina yakununa ma'a almu'minina fi halati al-yusri war-raha, ambao kawaida yao huwa na waumini pale mambo yanapokuwa mazuri kwa Waislamu, wana neema, wana maisha laini. Wayatakhallawna anhum fi hali shidda, lakini Waislamu wanapokuwa kidogo na mitihani, basi wanafiki wao hujitenga. Kuna mtu unaweza ukamuona rafiki yako amekuganda, mashaallah, kwa ajili ya Allah unahisi hivyo, lakini hali yako ya kiuchumi ikiyumba tu, basi anatafuta dharura, anakuwa mbali na wewe, anatafuta mwingine wa kumganda. Huyu maana yake hakuwa nawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa dhakara wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Wawili wamekutana kwa ajili ya Allah, hawa kivuli cha Arshur Rahman kinawahusu يوم القيامة. Ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, farraqa bainahum al-maut. Qala ta'ala alladhina yatarabbasuna bikum, hawa wanafiki, fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasib qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min almu'minin Wanafiki hivi ndivyo walivyo, la ilaha ulai wala ilaha ulai, vigeugeu wanakuvizieni tu katika hali zenu. Yani wao wanaishi kwa timing, yatarabasuna bikum, wanawalieni timing. Basi mkipata nusra na fathu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mmepata khairi, mmekwenda kwenye vita, mambo yamewawia vizuri. Qalu alam nakum ma'akum, sema kwani sisi hatukuwa pamoja na nyinyi, sisi wenzenu. Wa in kana lilkafirina nasibun, lakini kama dau litakuwa la makafiri ndio watakaofaulu katika hivyo vita. Qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum minal mu'minin, hatukukushindeni sisi na tukaweza kuwazuia dhidi ya tabu za waumini. Yani wanajisogeza kwa makafiri kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi na tulikuwa huku, tulikuwa tuna uwezo wa kuwashinda, lakini sisi tumeingia huku kwa Waislamu kwa lengo maalum, kwa ajili ya kutengeneza mazingira ili nyinyi muweze kushinda. Kama sio sisi kuwa katika hili kundi la Waislamu msingeshinda. Kwa hiyo huyu akishinda ana lugha yake ya kuzungumza naye, na huyu akishinda pia ana lugha yake ya kusema naye. Hakadha almunafiqun, hivi ndivyo wanafiki walivyo, hawakosi maneno ya kusema, sababu wao hawana msimamo uliodhahiri hivyo kwamba ni ashabu yamini au ni ashabu shimal, ijapokuwa fil haqiqa ni ashabu shimal. Sabian, jambo la saba, ziyaratuhum wa mahabbatu liltiqai bihim walijtimaa ma'ahum. Katika yanayoonyesha kuwapenda Waislamu ni kuwazuru, kuwatembelea Waislamu wenzako na kupenda kukutana nao na kujumuika nao. Muislamu hupata faraja anapokutana na Muislamu mwenzake, wakasalimiana, wakasema mawili matatu, wakajuliana hali. Ni jambo zuri hili na ni ishara kwamba unampenda Muislamu mwenzako. Sasa leo ukiona Muislamu anaikimbia mpaka salamu, huyu tuna matatizo naye. Kuna watu hawataki kuonana na watu. Wa fil hadithi al-qudsi wajabat mahabbati lilmutazawirina fiya, ni wajibu mahaba yangu yawafikie wale wanaotembeleana kwa ajili yangu. Wa fi hadithin akhar, imekuja katika hadithi nyingine, anna rajulan zara akhan lahu fillah fa arsada Allahu ala madrajatihi malaka. Kuna bwana mmoja alimtembelea nduguye kwa ajili ya Allah. Alikuwa na nduguye na udugu wao ni lillahi, yani wa fillah. Fa arsada Allahu ala madrajatihi malaka, njiani Allah akamwekea malaika, yani ala surati bashar. Njiani pakawa na malaika ambaye alikutana na huyu mtu. Ametoka kijiji anaenda kijiji kingine, kuna ndugu yake anaenda kumtembelea. Kwa hiyo njiani akakutana na bwana mmoja ambaye kiuhalisia alikuwa ni malaika. Fasalahu, akamuuliza. Yakajiri haya mazungumzo baina yao. Malaika anamuuliza huyu bwana, aina turid? Na mpaka haya mazungumzo yanaendelea, maana amekuja ala surati bashar. Ingekuja katika sura ya malaika, yani haya mazungumzo yasingekuwepo. Qala azuru akhan li fillah, naenda kumzuru na kumtembelea ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Na katika uzuri wa lugha ya Kiarabu, yani mgonjwa anatembelewa na mzima pia anatembelewa, lakini anatumia maneno mawili tofauti. Ziara ni kumtembelea mzima, iada ni kumtembelea mgonjwa. Pamoja na kuwa yote ni kutembelea, katika utajiri wa lugha ya Kiarabu. Azuru akhan li fillah, naenda kumtembelea ndugu yangu ambaye udugu wetu ni kwa ajili ya Allah. Qala hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, hal laka alayhi min ni'ma tarubbuha alayhi. Katika tafsiri inayotumika kwamba je, kuna neema yoyote ambayo unaitarajia kutoka kwake? Tumezoea hiyo tafsiri kwamba wewe unakwenda huko kuna maslahi yoyote unayafuata. Ni tafsiri sawa, lakini hasa kilichokusudiwa kwenye hadithi, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha alayhi, je, kuna neema yoyote kwake huko ambayo unaenda kuichunga chunga na kuiweka sawa? Qala la, yule bwana akasema hapana. Yani labda kuna kitu huko umewekeza ndo unakwenda kuikagua, labda una shamba huko unakokwenda unaenda kuliweka sawa, au amtaka huyu tu kwa ajili ya Allah. Qala la, yule bwana akasema hamna chochote, ghaira anni ahbabtuhu fillah, Kikubwa kinachonifanya niende huko, nimempenda huyu bwana kwa ajili ya Allah. Qala, malaika akafichua siri akasema, fa inni rasulullahi ilaik, mimi ni mjumbe wa Allah amenitumiliza kwako nikwambie, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, kwamba Allah naye amekupenda kama ulivyompenda mja wake kwa ajili yake. Kwa hiyo haya ni katika malipo adhim ya Muislamu kumpenda Muislamu mwenziwe, kumtembelea, kumjulia hali pamoja na kujumuika naye. Lakini haya malipo yatapatikana pale ambapo hili litakuwa linafanyika kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, sio kwa maslahi ya kidunia. Maslahi yakija baada dhalika nurun ala nur, lakini kiunganishi kikubwa kiwe ni kupendana kwenu kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Jambo la nane, ihtiramu huquqihim, kuziheshimu haki zao. Haki ya Muislamu iheshimu ewe Muislamu. Fala yabi'u ala bai'ihim wala yasumu ala sawmihim wala yakhtubu ala khitbatihim wala yata'arrad lima sabaqu ilayhi min almubahat. Asiuze kwenye mauzo yao, asibageni kwenye bargaining yao, asipose kwenye posa yao. Yani Muislamu mwenzako kashatangulia kuposa mahala fulani, na wewe wajua wapeleka posa yako, wewe wataka nini kama sio kumharibia? Kama hujui basi hujui, lakini wajua kabisa kwamba Muhammadaini kagonga hodi nyumba fulani, lakini kwa sababu Muhammadaini dhaifu alhal taabani sifru alyadaini, mimi nikipeleka posa yangu huyu anafutwa. Kweli naweza nikafutwa, lakini mimi sitokupenda maisha, sababu nitazingatia kwamba umenipokonya tonge mdomoni. Bora ningekosa kwa sababu za kifamilia, lakini kwa sababu umeenda wewe, yani mimi dhana zangu zitakwenda kwako tu, yule kaniharibia. Na Uislamu siku zote unataka Waislamu waishi kitu kimoja, kuepusha mambo yote ambayo yatapelekea dhana mbaya. Lakini kama posa zetu zimekutana huko, mimi nimekwenda, wewe una taarifa ukapeleka yako na mwingine akapeleka yake, wenyewe familia watapiga kura, atakayetoka ndio huyo huyo. Lakini kilichokatazwa hapa ni pale unajua kwamba kuna khitba hapa imeletwa ya bwana fulani, na wewe unatumbukiza ya kwako. Hapana, usifanye hivyo, wala usiingilie yale mambo ambayo wameshatangulia kuyafanya katika mambo ya mubaha. Yani tuchukulie labda mwenzako anatenda, kapata tenda sehemu fulani, mashallah shughuli inaendelea, anapata riziki yake, na unajua kabisa kwamba hapa yuko fulani, wewe ukatia mguu wako ili umuharibie mwenzako. La, tafuta kingine ufanye, au tafuta namna nyingine ufanye. Qala sallallahu alaihi wasallam, wala yabi'i ar-rajulu ala bai'i akhihi wala yakhutub ala khitbatihi wala yasum ala sawmihi. Musawama ndio hiyo kubageni. Kiswahili chake jamaa tunasemaje? Kupatania. Hii mambo ya biashara ndo watu wanapatana pale, unauzaje hivi hivi hivi, wewe ukavalia pale pale. Wallahu aalam. Tasian, jambo la tisia, arifqu bi du'afaihim, kuwahurumia wanyonge katika Waislam. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kana mtume aliposema, laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, si katika sisi yoyote ambaye hatomuheshimu mkubwa kati yetu wala hatomuhurumia mdogo baina yetu. Kwa hiyo mkubwa apewe yake heshima na mdogo apewe yake huruma. Ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa aishi na Waislamu wenzake. Aliyekuzidi umri mpe heshima yake, aliye chini yako muhurumie, wa hakadha. Waqala alayhi salatu wassalam, hal tunsaruna wa turzaquna illa bidu'afaikum, hivi je mnapata nusra ya Allah na mnapata riziki ya Allah isipokuwa kupitia wale madhaifu baina yenu, wale wadhaifu na wanyonge baina yenu. Yani mnapoishi na wanyonge inakuwa ni sababu ya Allah kuwaruzuku. Kwa hiyo msiwakandamize hawa wanyonge.
Taban hii ilitokea kipindi fulani, kulikuwa na ngawira nafikiri. Kwa hiyo mmoja katika maalwatani wa kisahaba akataka kuchukua nyingi kuliko wale ambao hawana majina mjini. Bwana Mtume akasema hapana, kama ni sawa kila mtu apate sawa. Hal turzaquna wa tunsaruna illa biduafaikum. Kwa hiyo yule mnyonge aliyoko katika jamii yako, aliyoko ofisini kwako, aliyoko nyumbani kwako, unatakiwa uamiliane naye billati hiya ahsan, sababu inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala anakusahilishia milango ya riziki kwa yule mnyonge uliye naye. Na mara nyingine inawezekana mnyonge huyo pia ni mtoto wako, alas kadhalika, au inawezekana mnyonge huyo katika familia yako labda ni wazazi wako, wametoka walikotoka, wamejisogeza, wanaishi na wewe. Amiliana nao billati hiya ahsan. Ijapokuwa hapa tunazungumza umuman kwa Waislamu wale ambao ni madhaifu, tuamiliane nao kwa namna nzuri, sababu ni sababu ya Allah kutupa riziki. Hata wanyama wanyonge hawa Allah amewasakhirisha, tuamiliane nao kwa namna nzuri. وقال تعالى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Vumilia, isubirishe nafsi yako kuwa pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni, wanachotaka ni uso wa Allah, radhi za Allah. Wala ta'du aynaka anhum, wala jicho lako au macho yako yasiwavuke hawa watu wenye sifa hizi, alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi turidu zinata alhayati dunya. Hivi unataka pambo na starehe ya maisha ya dunia? Hata Bwana Mtume anahimizwa abaki na wale wacha Mungu, hata kama ni madhaifu, hata kama ni wanyonge, hata kama ni hohehahe, lakini madamu ni almu'minun, abaki nao, awaliwaze, awe nao pamoja, asamilini nao kwa ugumu. Na taban asli ya dawa za mitume walikuwa wanaoanza kuingia katika dawa ni adhuafa, ni wale watu madhaifu, takriban mitume wote. Ndio maana watu wa Nabiiullah Nuh alayhi salatu wassalam, katika yale mambo waliohoji kwamba ni vikwazo vya wao kumfuata Nuh alayhi salatu wassalam, qalu wa nu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Hivi tutawezaje kuamini sisi watu na heshima zetu wakati wafuasi wako wengi hapa ni watu ambao hawana hadhi mjini? Abu Sufyan au Abu Sufyan wakati yuko katika msafara amekutana na Hirakli kule, kabla hajaslimu Abu Sufyan. Hirakli akamuuliza, ni mtawala wa Roma alayhi kadhalika, akamuuliza kuhusiana na habari za Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wakati huo Abu Sufyan bado hajaingia katika imani ya tauhid, lakini akaona haya tu kudanganya. Kwa hiyo kile alichokuwa anajibu ndicho uhalisia. Katika yale aliyomuuliza, wafuasi wa huyu mtu kwanza huwa wanazidi au wanapungua kila siku? Akamwambia wanazidi. Ni watu wenye uwezo au maskini? Akamwambia maskini. Wenye uwezo ndio sisi tumekuja kwenye biashara huko. Yule ana watu choka mbaya sana. Yule bwana akamwambia hakadha al-anbiya, kama hivyo ulivyonijibu ndivyo basi hivyo ndivyo walivyo mitume wa Allah. Huyo ni mtume wa kweli huyo. Na anasema katika alama tu za kutambua kwamba mtu dawa anayoifanya ni dawa ya kishabiki au ya batili ni kuwa kundi lake la kwanza analolitarget ni matajiri. Huyu hamna dawa. Yaani wewe una target matajiri, watu wenye fedha zao, kwamba hawa ndio kipaumbele chako, wewe ushafeli. Sawa sawa. Target yako iwe umumun nas, na wa kwanza wepesi watakao kufuata ni wale watu wenye maisha ya kawaida. Hao wengine watakuja baadaye, kwa sababu matajiri wana hesabu ndefu sana, kwamba nikienda pale itakuwaje hivi na hivi hivi na vile. Ni rahisi kukufuata, rahisi pia kukuacha, sababu inawezekana mtu kakufuata wewe pia kuna maslahi huko ya kibiashara anayatafuta, wallahu a'lam. Hakadha atba'u الأنبياء. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa anaelekezwa aamiliane na adhuafa minan nas billati hiya ahsan, na hii ni kuonyesha kwamba huyu dhaifu unampenda na mapenzi yako ni kwa ajili ya Allah, kwa sababu kidunia ni kama vile huna maslahi naye yoyote.
Inawezekana hunufaiki naye kwa lolote kwa haraka haraka ambalo linaweza kuonekana, lakini uko naye karibu kwa imani yake alionayo. Jambo la 10, addu'a lahum walistighfaru lahum, kuwaombea mambo ya khairi mbalimbali pamoja na kuwaombea maghfira. Waombee Waislamu wenzako unaowajua na usiowajua. Hii ni ishara kwamba unawapenda kwa ajili ya Allah. Qala ta'ala, wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Istaghfir lilmu'minina walmu'minati aidan. Mtaki Allah maghfira kwa madhambi yako, lakini pia mtaki Allah maghfira kwa waumini wake, kwa waume. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Hii ni dua ya Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na katika dua ambazo ahlul imani wanaomba ni dua hii, Rabbana ighfir lana, ewe Allah tughufirie sisi, wa liikhwanina, na uwasamehe ndugu zetu, alladhina sabaquna bil iman, wale waliotutangulia katika iman, min almuhajirina wal ansar. Wa amma qawluhu ta'ala, ama kuhusiana na maneno yake Allah aliposema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum, Allah haja kukatazeni kuhusiana na wale ambao hawaja kupigeni vita katika dini yenu wala hawaja kutimueni kutoka kwenye miji yenu. Allah haja wakataza kwa watu hawa antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu. Allah haja wakataza kuwafanyia wema makafiri wa aina hii ambao hawaja wapiga vita wala hawajawatoa katika miji yenu, wafanyieni albir. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, hakika Allah anawapenda waadilifu. Famaanahu, maana ya aya hii, ili isieleweke kwamba ala, mbona hapa kama vile tushakatazwa kuwapenda makafiri alafu hapa tuambiwa tuwafanyie wema, hii maana yake nini? Anasema famaanahu, maana ya aya hii, anna man kafa adhahu min al-kuffar, yule atakayezuia udhia wake katika makafiri, hata waudhi Waislamu. Falam yuqatil almuslimina, hajawapiga vita Waislamu, walam yukhrijhum min diyarihim, hajawatoa katika miji yao. Fa innal muslimina yuqabiluna dhalika bimukafaatihi bilihsani wal adli ma'ahu fi at-ta'amul ad-dunyawi. Wajibu wa Waislamu ni kumlipa kwa kumfanyia ihsan na uadilifu katika miamala ya kidunia. Wala yuhibunahu biqulubihim, wala hawampendi katika nyoyo zao. Ni uadilifu na ihsani katika miamala bighairi mahabbatin fil qalb, bila kuweka mahaba katika nini? Katika moyo. Lianna Allah qala, kwa sababu Allah amesema tabarruhum, na wafanyia albirri alihsan, wa tuqsitu ilayhim, walam yaqul, na Allah hakusema tuwalunahum wa tuhibbunahum, kwamba muwapende. Sababu unaweza ukaamiliana na mtu kwa uadilifu, kwa ihsan, hata bila ya kumpenda. Wala sio sharti la kufanya uadilifu na mtu kwamba lazima umpende huyo mtu, hapana. Yani ukiangalia mathalan yalikuwa yanatokea mambo baina almuslimin walkuffar, inakuja hukumu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anampa haki mwenye haki, musliman kana au kafira. Kwa hiyo haki ikiwa ni ya huyu kafiri anapewa, haina maana kwamba mtume anampenda nani? Anampenda kafiri, hapana. Kwa hiyo hii miamala ya kidunia haina maana kwamba mpaka katika moyo basi ndio unatakiwa umpende, hasha wa kalla. Na katika mambo ya ajabu yanayofanywa na watu wenye fiqhi haba, kuhalalisha kila mali isiyokuwa ya Muislamu, kwamba mali zao ni halali yetu, wanaziita wenye ngawira. Mali ya yule asiyekuwa Muislamu ni ngawira ya nani? Ya Muislamu. Ngawira maana yake si ghanima. Kiarabu chake ngawira ni ghanima, na ghanima maana yake ni mali ambayo haikuwa inamilikiwa na Waislamu, ila imeingia kwenye milki ya Waislamu baada ya vita baina yao na wale wasiokuwa Waislamu, baada alqital. Hiya amwalu alkuffar allati intaqalat ila almuslimina ba'da alqital baina almuslimina walkuffar. Wewe unakwenda dukani unakopa mtu alafu hutaki kulipa, unasema ngawira. Huu si uhuni katika dini. Hamnaga ngawira za aina hii.
Na kama unajiamini mfate kabisa, bana, lete sukari kilo 5, lete ngano kilo 6, upate hata 10. Hii mali yako ni halali yangu kama utatoka salama. Lakini unatumia uongo, unatapeli, alafu ukishakaa mwenyewe huko hizi ngawira bana, halipi mtu hapa. Mtume alikuwa analipa na alishaweka rehani, yani moja katika silaha zake kwa Myahudi. Alienda kuchukua nafikiri mahitajio tu ya chakula. Yahudi yule akasema hapana, hapa lazima uweke kitu mbadala. Bwana Mtume akapeleka nafikiri ya dirra, ngao ile. Kama ingekuwa ni halali angesema hapana, siwezi kurudisha hiki kitu. Yani unatoa hapa kama litende upati hela wala si kitu chochote rehani. Lakini la, hakufanya hivyo alayhi salatu wassalam. Sasa huku ni kutafuta shortcut kwa jina la dini, na shortcut zenyewe hazipo hizo. Watu wanatakiwa wafuate njia kuu. Wanadhiru hadha qawluhu ta'ala fil walidaini, na mfano wa aya hii ni maneno ya Allah kuhusiana na wazazi wawili. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ikiwa watakushinikiza na kukulazimisha unishirikishe katika yale usiyoyajua, fala tuti'huma, usiwatii. Kama wazazi wako watakushinikiza kwamba lazima ufanye kitu fulani, unywe pombe, sijui ufanye hiki na hiki, umshirikishe Allah, usiwatii. Lakini pamoja na hivyo, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao kwa wema hapa duniani. Kwa hiyo kuishi nao kwa wema haina maana unawatii hata katika yale yasiyofaa. Kila kitu kina mipaka yake. Kwa hiyo hata albirru wal iqsat ma'a alkafir bighairi almahabba ndicho kinachotakiwa. Wattabi sabila man anaba ilayya. Waqad ja'at ummu Asma ilayha tatlubu silataha wa hiya kafira. Mama yake Asma alikuja kwa Asma anataka kuwa karibu na mwanawe, ile hali huyu mama hakuwa Muislamu. Fastadhanat Asma'u Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi dhalika faqala laha sili ummaki. Bi Asma akamuuliza Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ya Rasulullah, mama yangu amekuja kunitembelea na yeye si Muislamu, namfanyaje huyu? Bwana Mtume akamwambia sili ummaki, muunge mamayo, yani mfanyie yale ambayo unatakiwa umfanyie kama mama, lakini pamoja na hivyo usiwatii ama usimtii mama yako katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakikubali. Waqad qala Allah ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ila akhir al-aya. Na aya hii tulishafasiri, hakuna haja kuirudia. Qala fasilatu wal mukafa ad-dunyawiyya shay, kuunga kizazi na kumlipa mtu malipo ya kidunia ni jambo, wal mawadda shay'un akhar, na mapenzi ni jambo jingine tofauti. Inawezekana baba yako si Muislamu, lakini bado atabaki kuwa ni baba, ila hutokuwa na mahaba naye yale ya kiimani. Wa hadha huwa al-matlub. Qala wa lianna fi silati wa husni almuamala targhiban lilkafiri fi alislam, lakini siri nyingine ya kuambiwa tuamiliane nao vizuri, kule kuunga kizazi na kuamiliana na kafiri muamala mzuri, inawezekana ikawa ni sababu ya kumvuta katika Uislamu. Alaysa kadhalika? Qala fahuma min wasaili da'wa, haya mambo mawili asila wa husni almuamala ni katika nyenzo zinazoweza kutumika kwenye da'wa. Bikhilafi almawadda walmuwalat, tofauti na mapenzi na ule ukaribu. Fahuma yadullani ala iqrari alkafiri ala ma huwa alayhi, haya yakiwepo maana yake ni kama vile unamkubalia kafiri, unayakubali yale aliyonayo kafiri ambayo hayapendezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo husnul muamala matlub, lakini almawadda walmuwalat hiki ndicho ambacho hakitakiwi. Waridha anhu, na kuamiliana nao kwa mahaba, maana yake ni kwamba umeridhia kile walichonacho. Wadhālika yusabbibu adamu da'watihi ila alislam, na hii inapelekea kuto kumlingania huyo kafiri katika Uislamu. Yani ukishampenda maana yake umependa imani yake, hutokuwa na ujasiri wa kumtoa na kumlingania katika hiyo imani. Kwa hiyo husnul muamala ni kitu ambacho kinatakiwa, lakini duna almuwalat wa duna almahabba. Dhahiri.
Qala wakadhalika tahrimu muwalati al-kuffar, lakini vile vile kuharamishwa kuwapenda makafiri. La yani, hii haina maana tahrimu at-taamuli ma'ahum bitijarati al-mubaha, haina maana kwamba ni haramu pia kuamiliana nao katika biashara za halali, la, haina maana hiyo. Usiwapende, lakini masala ya kibiashara Uislamu umeruhusu kuamiliana na yule asiyekuwa Muislamu. Qala wastiradu albadai' walmasnu'at an-nafi'a, lakini vile vile haina maana ya katazo kuagiza bidhaa mbalimbali zenye manufaa na sisi kutoka kwao. Walistifadatu min khibratihim wa mukhtaraatihim, pia haina maana kwamba ni marufuku labda kunufaika na ujuzi wao na vile vitu walivyovigundua, la, haina maana hiyo. Huku tunufaike, kama kuna chochote tunaweza kunufaika kutoka kwao tunufaike. Qala fa nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam istajara ibn Urayqit al-Laythi liyadullahu ala tariq wa huwa kafir, alimwajiri Abdullah ibn Urayqit al-Laythi ili amuonyeshe njia wakati anafanya hijra min Makka ila al-Madina, na huyu mtu alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo akanufaika na khibra yake na ujuzi wake alionao. Wastadana min baadhi al-yahudi, na akachukua deni kutoka kwa baadhi ya Mayahudi. Wama zala almuslimuna yastawriduna albadai'a walmasnu'at min alkuffar, na bado mpaka sasa Waislamu wanaagiza bidhaa mbalimbali kutoka kwa makafiri. Wa hadha min babi shira'i minhum bithamani walaysa lahum alayna fihi fadlun wa minna, na hii ni biashara, tunatoa pesa tunanunua hizo bidhaa, wala haina maana hii itawatengenezea wawe na ubora au na kheri kwetu sisi, kwa sababu ni biashara hii. Walaysa huwa min asbabi mahabbatihim wa muwalatihim, wala si sababu ya kufanya tuwapende tuwaweke karibu. Fa inna Allaha aujaba mahabbata almu'minina wa muwalatihim wa bughdha alkafirina wa muadatihim, kwani Allah amewajibisha kuwapenda waumini na kuwachukia wasiokuwa waumini, bimaana makafiri. Qala Allah ta'ala innal ladhina amanu hajaru wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hakika walioamini wakafanya hijra wakapambana kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah, wakampokea mtume wakamnusuru, hao wao kwa wao watakuwa ni vipenzi Waislamu hawa, almuhajirun wal ansar. Ila qawlihi walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, na wale waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, katika yale yaliyofasiriwa illa taf'aluhu, msipofanya hivyo, yani kuwa mko pamoja mnateteana mnanusuriana, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Hii ni moja katika tafsiri. Msipofanya hivyo basi kutatokea fitna na ufisadi mkubwa sana katika ardhi. Qala al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Ibn Kathir anatupa baadhi ya maana kwenye aya hii. Wa maana qawlihi, na maana ya maneno ya Allah, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, ai maana yake illam tujanibu almushrikina wa tuwalu almu'minina, msipoweka mbali makafiri mkawapenda waumini, wa illa, msipofanya hivyo, waqa'at fitnatun fi nnasi, itatokea fitna baina ya watu, wa huwa iltibasu al-amri wa ikhtilatu almu'minina bilkafirin, mambo kuchanganyika, waumini wakachanganyika na wale wasiokuwa waumini. Fayaqau baina nnasi fasadun muntashirun aridun tawil, ukatokea ufisadi mkubwa baina ya watu kwa ule mchanganyiko baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Qultu wa hadha ma hasala fi hadha zaman wallahu almusta'an. Sheikh anasema na hili limetokea zama hizi, na Allah pekee ndiye wakutaka msaada atutoe katika hali hii ya Waislamu kuto kujielewa. Haya ni mambo 10 ambayo Sheikh ameyataja yanayoonyesha kufanywa kwake ni ishara kwa Muislamu anawapenda Waislamu wenzake. Leo tukomee hapa ili majlisi ijayo tuanze na anwani ndogo ambayo itakwenda kukamilisha mlango huu wa alwalau walbara, ili tuingie kwenye nukta ya mwisho, mazungumzo kuhusiana na bid'a, tuelekee kuhitimisha kitabu. Hadha wallahu ta'ala alamu ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.